Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amesema migodi ya madini ya Tanzanite Mererani ambayo wachimbaji wake watabainika kutoka na madini migodini bila kufuata taratibu kisha kukamatwa na madini hayo kwenye geti la kutokea, serikali itafuta leseni ya mgodi husika na kuchukua hatua kali za kisheria. Kutoka Simanjiro, Manyara, Halfan Liundi anayo taarifa zaidi.
Waziri Biteko ametoa kauli wakati akizungumza na wachimbaji wadogo wa madini, wanunuzi na wadau wengine kwenye kikao kilichofanyika kwenye migodi ya madini ya Tanzanite Mererani Simanjiro mkoani Manyara.
Kwenye mgodi kuna uongozi. Kuanzia leo RMO waandikie barua wamiliki wote wa migodi. Kazi ya ukaguzi wa madini itakuwa chini ya mameneja wa mgodi husika. Kwenye mgodi pale, kabla mtu hajatoka akaguliwe, na akitokea mtu amekamatwa getini, ninaelekeza kuanzia leo, huyu tuliyemkamata anatusaidia kujua tu kwamba utoroshaji upo. Tutakwenda kwa mwenye mgodi. Tukifika kwa mwenye mgodi, hakuna adhabu nyingine, ni kufuta leseni basi.
Katika kikao hicho, mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka anawakilisha changamoto za wachimbaji wadogo kuhusu utaratibu uliopo katika migodi hiyo.
Mheshimiwa Waziri, tumejenga ukuta huu ili kudhibiti madini haya, lakini maendelezo ya ujenzi wa ukuta huu kuna mambo bado haijakamilika. Wachimbaji wanaingia kwa urahisi kuingia kwenye migodi pamoja na wanapolo na wamiliki wa migodi, lakini kutoka kwenye migodi, kutoka nje ya ukuta kwenye geti ni shughuli pevu.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa madini nchini TAMIDA Sam Morel naye anawakilisha ombi kuhusu utaratibu wa ulipaji kodi, huku wachimbaji wadogo nao wakieleza walivyopokea kauli ya serikali.
Mchimbaji mdogo anapoleta madini kwenye soko, akishamuzia dila wa kwanza, VAT pale haipo, lakini yule dila hauzi madini yote au kusafirisha madini yote nje. Kwa hiyo tunaomba utakaporudi ukae na wataalamu kuangalia namna hili litakavyoondoka, kama na tulivyoomba kwamba VAT iweze kuondoka katika biashara ya vito.
Mwanapoa alipwi. Wewe unaposema asachiwe, na maana hakuna mchimbaji atakayeenda chini. Maana wachimbaji asilimia kubwa sana wanajilipa wenyewe, kinachokiokota chini ndio hicho hicho ndio malipo yake.
Kutoka Mererani Simanjiro mkoani Manyara, Halfani Lihundi, ITV.